Vipi, inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole pia tunafahamu bwana ni moja kati ya watu ambao wanampenda sana Paula. Juma Lokole humwambii kitu kwa Paula, anampenda, anampenda mpaka anampenda tena. Na hii hapa hivi ni kwa sababu Juma Lokole anaona Paula yeye hajakubaliana na kitendo cha mamake kurudiana na Harmonize. Kwa hiyo Juma Lokole kutokana na hicho kitu au kutokana na msimamo huo wa Paula, basi Juma Lokole ametokea kumpenda sana Paula. Juma Lokole pia ameweza kuzungumzia issue nzima ya baba wa Paula ambaye ni PFunk Majani siku ya jana kwenda pale kwenye duka la Paula na kuonekana kutoa support. Kuonekana kutoa support, lakini vile vile tu si kwenda pale peke yake, bali alienda pia na ndugu zake Paula, watoto wa mamake mdogo na Paula, ambaye ni mke wa PFunk Majani wa sasa hivi. Lakini vile vile akaenda mbali zaidi, PFunk akaposti mpaka kwenye akaunti yake Instagram bango la lile duka na kuna namba pale za WhatsApp, lakini vile vile kuna Instagram page yao. Unaona bwana, so ni promotion ambayo pia akaweza kufanya kwa mtoto wake. Kwa hiyo anampenda mtoto na baba sasa hivi anasema chochote ambacho Paula atakuwa anakihitaji kutoka kwake basi asisite kumwambia na atamsaidia. Ni moja kati ya interview ambayo aliweza kuifanya babake Paula huyu PFunk, akasema atamsaidia mtoto wake kimawazo, kifedha na kila kitu. Unaona bwana, ili tu kuweza kutimiza malengo yake ya maisha yake. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti picha hapo ya Paula pamoja na babake katika muonekano mzuri kabisa, alafu nakuja na kusema kwamba anasema kwamba Miloumo akiwa na babake Majani. Miloumo akiwa na babake Majani, anko wangu Milomo, alafu akaweka pale akamtagi pale Paula. Naona bwana, Miloumo sijui ana maana gani, lakini labda ndo jina lake asivyo, kwa sababu anamuita anko wangu Milomo, mimi nakupenda sana. Anko wangu Milomo, mimi nakupenda sana. Yeye akaja akasema, Juma, unajua maana ya Milomo? Yakaja akasema, Juma Lokole akaja akasema, haya, hebu nijuze. Kwa sababu kwamba Juma mbinguni utapasikia tu na una kiti chako special. Yakaja akasema kwamba mdomo kwa Kihehe. Yakaja akasema milomo maana yake ni midomo mipana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba milomo maana yake ni mdomo mpana kama kibakuli. Anasema kwamba umeamua kutuchambia Wahehe, umeamua kutuchamba Kihehe. Huyu akaja akasema huyu Juma akikuposti sometimes unatakiwa uizoom kwanza posti kabla hujajichekesha, achelewe kupita na kodi kama hivi. Huyu akaja akasema kwamba milomo manake ni mdomo. Kwa sababu kwamba dada malizia tu mdomo mpana na sio mdomo peke yake. Huyu Juma sio wa kumwamini sana, anakupiga kodi kweupe. Yakaja akasema kwamba na huyu Juma anapenda sana kumuita anko, sijui kwa nini. Yakaja akasema ni huzuni kweli kweli, amemposti alafu anamuita milomo, midomo. Yakaja akasema kwamba milomo ni nini? Akaja akasema tu, akasema kwamba manake labda ni midomo. Kwa sababu kwamba mamidomo. Kwa sababu kwamba midomo wa Kongo anasema milomo. Huyu akaja akasema kwamba hata Wasukuma wanasema hivyo hivyo, mdomo mpana. Huyu mwingine akaja akasema mdomo zaidi ya mmoja inaitwa milomo. Wazaramu hivi Paula domo lake si kubwa, ndio maana Juma Lokole ameona kama limeunganishwa midomo miwili mitatu. Akaja akasema kwamba anasema kwamba aila Majani bonge moja la handsome ese. Kwa sababu kwamba sana kachanganya kabila noma. Kwa sababu kwamba afkasti la kizungu hilo. Kwa sababu kwamba babake baba kaona mtoto kafungua duka inabidi ajisalimishe, Majani ni mimi kabisa. Sasa kwamba humo unajua Majani anachokifanya Arusha. Akaja akasema kwamba mtoto ana hela kumshinda baba, unamaanisha nini mjinga wewe? Sasa kwamba hivi chuo hakijafunguliwa tu jamani.
Yakaja akasema kwamba ukisoma wewe na ukoo wenu inatosha. Kwa sababu kwamba wewe mkorofi sana ise. Sasa kwamba mko wake si alisema mwezi wa 4 jamani. Huyu akaja akasema kwamba Mange alisema hajaenda kusoma, kwamba hakajaenda kusoma haka watu tulibisha sana. Ona sasa Juma Lokole umeanza mtusi mtoto wa watu, yani milomo manake ni midomo mpana sana. Yani wewe wa hovyo sana. Anasema kwamba du, namwambia mwenzako mdomo wake kama sinia jamani. Sio fair. Huyu akaja akasema kwamba tunaomba picha moja kama hiyo na babake mdogo. Mwingine akaja akasema amefanana kweli kweli. Kwa sababu kwamba Paula kabisa huyo kafanana sana na babake. Kwa sababu kwamba baba habadilishwi, familia zikiwa na migogoro tukae kimya. Leo kuna watu macho yao yamekuwa madogo sana kama sisimizi. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba ila hili ni baba lizuri. Kwa sababu kwamba huyu baba wanawe wote ni pisi za kwenda, kianzia na yule wa kwanza wa nchi za nje, ukija Paula na wadogo zake, yani ni moto. Kwa sababu kwamba unaposti watoto wako, unaposti watoto wa wenzako na baba zao, mbona wa kwako hujiposti naye? Kwa sababu kwamba Paula japo umenibloko ila mimi nakupenda hivyo hivyo. Yakaja akasema itakuwa ulimkosea wewe ndio maana akakublock. Kwa sababu kwamba milomo manake ni midomo nyie. Kwa sababu kwamba dai la Juma Wazalamo waje kumwambia milomo manake ni midomo. Sasa anko wako na midomo ni midomo hawa. Akaja akasema kwamba wale mliokuwa mnasema PFUNK ya cheki, hebu njooni leo, kaonesha hadi lile la Christmas. Kwa sababu kwamba mwenzangu kajikaza tu hapo afanyeje, lakini mtoto kajua kumdhalilisha baba. Ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kuweka. Wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.